Mpaka mpira unakwisha wakiwa wameshafungwa. Lakini kitu ambacho mimi nimefurahi ni kuona namna ambavyo toka zamani tunaishi tukizifahamu nyimbo za Kikongo. Walikuwa wao wanapiga na sisi tukawaambia, jamani, mimi kama nahodha mashabiki niliwaambia msiwapige, msiwaguse, waacheni. Hizi nyimbo mnazozisikia, hizi biti mnazozisikia, hii milio mnayosikia, basi twende tukacheze nayo. Wakati wao wakipiga nyimbo zao, wakipiga zile biti, sisi tunakwenda tunacheza au tunaenda nao. Wakati huo tumeshasawazisha, tunapata goli la pili, tuendelea tu, watupigie biti, sisi tunacheza, wanatupigia biti, sisi tunacheza, sio? Umenielewa? Yes.
Na ushindi wa leo unaupeleka kwa nani?
Ushindi wa leo, ushindi wa leo mimi na dedicate kwa familia yangu. Familia yangu popote ilipo ita enjoy.
Maiki kwa hapa chini, naomba nivalishe. Kuna mic hapa chini, msaidie kunivalisha.
Yeah, ifurahie goli hili hapa. Umeelewa? Na sio mimi tu, na sio familia tu.
Mic hapa chini. Hapa hapa chini, chini kuna mic hapa chini, chini.
Hili goli hili la magoli yote yaende kwa mama wa nchi.
Chini, chini, chini.
Mama wa nchi, sisi tupo nao. Tupo tunafuatilia mpira. Mama, umewekeza sana kwenye mpira. Acha tukutangaze kila kona. Mitano tena.
Sawa. Na nikimalizia kwa upande wako, mchezaji ambaye amekufurahisha sana hii leo mkishinda tatu.
Clement Mzize. Clement Mzize.
Na ingetokea nafasi kwa nyinyi mashabiki Mzize mngempatia nini?
Kwanza mimi nilitoa agizo kama kapteni wa mashabiki. Nikasema sisi ndo tunatoa pesa. Si unanielewa? Sisi ndo tunatoa pesa. Hakuna aliyetushawishi, lakini tuliamua wenyewe kuwa tunawapatia wachezaji wetu pesa. Kwa nini? Baada ya kuwa tumelipa ada na kukata kadi zetu, kinachofuata hatudaiwi, tunalipa, tunampa mchezaji. Alikuja wa kwanza alikuwa Kibwana Shomari.
Yes.
Tukampatia akaleta jezi akaweka hivi. Akaja mwingine Clement Mzize akakinga jezi.
Lazima maiki.
Mimi nikatoa agizo nikasema hapana, mimi kama nahodha wa mashabiki sijapenda. Nikamwagiza Bakari Nondo kapteni mkuu, nenda katununulie begi. Akanunua begi akaja nalo pale KMC Stadium. Unaona ni kiasi gani wachezaji. Pacome tumemwambia leta begi. Pacome tumejaza begi lile, anakwenda kumwaga mezani pap, takriban milioni 8 hamsini pesa hizo.
Hela hizo.
Ligi
Pacome anasema kuna mtu mmoja alikuwa ananipigia kelele masikioni, anasema kwamba natumia sindano sijui vitu gani, niondoke niende kwao. Akasema wewe siwezi kwenda huko wewe.
Sawa, ligi inakwenda kupumzika hapa mpaka Machi 1. Nyinyi kwenu mashabiki hii mmeipokeaje?
Kwangu mimi tumeipokea kwa kitofauti. Kwangu mimi binafsi sikuipokea vizuri kwa sababu sawa kuna michuano mingine, lakini inakwenda muda mrefu sana. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa na michuano yoyote. Hii itakuwa mbaya sana kwao kwa sababu hakuna nchi iliyokuwa tamu kama Tanzania. Ni nchi ambayo unaona wachezaji wengi wasiposimamiwa wanaingia sana kwenye starehe, kitu ambacho kinaweza kikawaponza.
Bwana, asante sana.
Bwana, asante pia.
Shukrani sana.
Tuko pamoja sana.
Poa.
KIZINDA kinaendelea? KIZINDA, badala ya goli la kwanza la TP Mazembe mlionekana kukaa kimya. Ilikuwa na dhumuni gani ukimya wenu huu wa leo katika goli la kwanza la TP Mazembe?
Mazembe kwanza tuwashukuru, wamekuja wakati ambapo sisi tulikuwa tunataka mchezo. Tuliwaambia watatusamehe kwa sababu kila yoyote atakayekuwa anakuja lazima akutane na kichapo kutoka kwetu. Kwangu mimi imekaa vizuri sana. Yes, tumeshinda alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Ukimya ule wa goli lao la kwanza la penalty ulikuwa unaashiria nini kwa upande wenu wa wananchi? Maana mlikuwa mmekaa kimya mpaka wakasema kwamba hapa wananchi washamaliza mwendo tayari.
Kwangu mimi haikuwa mbaya sana kwa sababu nilikuwa natambua uwezo. Kwangu mimi nilikuwa najua uwezo wao, kwamba kwa namna yoyote tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima sisi tupate ushindi. Kwa hiyo sikuwa hata na pressure. Nilikuwa na uhakika kabisa tunashinda kwangu mimi binafsi.
Mlipata kebehi na dharau nyingi kwa upande wa pili kwamba mna pointi 1 na mmeshaga mashindano kwa sababu hamwezi mkafikia pointi 10 ukiwa mna alama 1. Mwendo huu wa leo mpaka kufikisha pointi 4, mna salamu gani kwa ndugu zenu upande wa pili?
Kwanza walikuwa wanatukebehi, lakini kwa mtu ambaye alikuwa anaufahamu mpira na anaujua kwa namna ambavyo fitness ya Dar es Salaam Young Africans ilivyokuwa imerudi, ilikuwa ni ngumu. Wewe ambaye unazungumza unatukebei tu huku ukiwa unaamini kabisa kwa gari lilivyowaka, hawa watu ni hatari sana.
Lakini ni michuano tofauti, ile ni ligi kuu na hii michuano ya Kiafrika.
Unapokuwa na performance nzuri ni performance tu. Haimaanishi kwamba sio ligi kuu sio wapi. Kwani hao unaokutana nao si ndio wale wale? Kwa kwangu mimi hao niliokutana nao na wengine kila mmoja kikombe atakinywa, tuchagusa twende kwao. Yeah.
Wengi wanazungumza kwamba leo performance ya Dube haikuwa nzuri, yani hawakuridhishwa na performance yake siku ya leo.
Huwezi kuwa na performance zote nzuri. Ndio maana unaweza ukamuona leo Azizi amefunga. Azizi ana takriban mechi nyingi anatengeneza tu nafasi watu wanafunga. Lakini unaweza ukamuona leo amefunga. Kwangu mimi nawaambia tu kwamba wachezaji tuliokuwa nao ni wengi. Nilishawahi kuambia asipokufunga Azizi atakufunga Pacome. Akikukosa Pacome atakufunga Prince.
Kufunga Clement. Kwa hiyo imekwenda kwa Clement ya superstar wa Kitanzania kaweka.
Ila analalamika ni magoli ya ajabu sana ambayo alikuwa anashindwa Dube siku hii ya leo.
Adube wachana naye, yule atapata nafasi atafunga. Hao wanatamani kumwona anafunga.
Lini washida kumuona anafunga? Maana ndio shauku yako kubwa kwa sasa hivi ni kumuona Dube akishinda.
Adube atafunga, msio na wasiwasi, msio na haraka. Umeweza ukaona Dube amebadilika sasa hivi. Dube ana mikimbio tofauti. Dube anaingia kwenye njia. Dube anatoa nafasi na yeye anachukua mahali anampa mtu naye ana akafunge. Dube ameacha uchoyo, Dube amekuwa hana pressure anapoingia kwenye eneo anataka kufunga na anatoa nafasi. Pressure hatuna.
Wapo ambao wanamlaumu Ramovic na kusema kwamba hamtumii Maxi Mpia Nzengeli ipasavyo, licha ya kwamba sawa alikuwa na majeruhi, lakini kwa sasa yuko fitness. Je, kwa wewe unaona kwamba lawama hizo kwa Ramovic ni sahihi ama tumpe muda?
Sio sahihi kwa sababu kocha wetu anakaa na wachezaji tofauti wote. Kila mmoja ukumbuka kwamba Max ametoka kwenye majeruhi, amekuta kuna watu wanacheza, lakini bado awe fiti zaidi. Usiwe na tamaa ya kutaka kumuona Max anacheza haraka haraka. Tulia kwanza, alikave vizuri, akae vizuri, kwa sababu wanajeshi tunao, tuna pressure.
Mechi ya kwanza Al Hilal Omdurman alifunga katika nyumba yenu, lakini mechi ya pili mnaenda kumfuata huko mnamo tarehe 10 ya mwezi huu. Je, mnawapa salamu gani?
Asalamu tunamwambia ahlan wa sahlan wa burdan wa marhaban bikum, tayari tumeshakuwa safi. Ile nafasi ya juu bahati yako ulitangulia kuipata. Lakini ilikuwa nafasi yetu Dar es Salaam Young Africans. Al Hilal ya Sudani. Ile nafasi pale akaa tu ilikuwa sio yake.
Ndio anaongoza bwana.
Ilikuwa ya kwetu ile bana.
Yuko kileleni kule.
Basi tu tulikuwa tumelewa, bosi kalewa, tumeamka usingizini sasa hivi. Mazembe pole. Tumeshindwa kuvuna wakati tuko hoi. Sasa hivi gari limewaka.
Kwa nafasi yenu mnaichukua ama mnakuwa chini yake? Mnakuwa chini yake ama mnachukua nafasi yenu?
Nani?
Huyo huyo ndugu yako.
Mazembe. Tunakuwa juu yake kwa nani?
Na Mazembe wapi? Old Mange.
Ile hatuwezi kuchukua kwa sababu sasa anatuzidi pointi nyingi. Ya, kwa sisi tunakwenda naye robo finali tunaingia. Ya.
Kwa hiyo mna uhakika kwenda kujifeed naye siku hiyo tarehe 10?
Sana, na uhakika.
Je, kwa yule ambaye alikunguta nyumbani kwao Yosema Alja? Maana ndo mechi ya mwisho mnaenda kukutana naye.
Nani? Anakuja kufa. Yaani Yanga hii imeshawakea kwenye gia namba 3, yote anayekuja anafungwa tu. Ya.
Kwa hiyo gia imesimama.
Gia imewakea kwenye gia. Nani gia imewakea kwenye namba 3. Kanyaga mafuta, yote anayekuja anakufa. Ya.
Kwa hiyo tutarajie kuona Young Africans ikiingia katika finali, maana sio robo finali, finali.
Tunaanza na robo. Tegemea kuiona Dar es Salaam Young Africans na pointi yake moja kuiona robo.
Kwa hiyo tutegemea sasa hivi ni 4 bwana.
Nimekwambia tegemea kuiona Dar es Salaam Young Africans ikiingia robo.
Na pointi yake moja. Wakati sasa hivi ana 4.
Na niliwaambia pointi moja itakwenda robo finali. Ya.
Kwa sasa tutegemee 4, tunazidi kupanda mpaka idadi ambayo inastahiki kwa upande wa haya michuano ya kimataifa.
Sisi tutafuzu kwa pointi 10. Ya.
Unasema?
Tutafuzu kwa pointi 10.
Haya, shukrani sana.